Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio, yaani tunasema ni success coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tumeandaa topic nzuri sana. Topic ya leo inasema hivi kwamba ifanye pesa iwe ni mtumwa kwako kwa mbinu hizi tano. Inawezekana kwenye maisha yako kwamba kila siku ya Mungu umekuwa ni mtu ambaye unaitumikia pesa. Kila siku ya Mungu pesa umekuwa ukiiona ndo mtawala, mwendesha maisha yako, mwendesha ndoto yako, mwendesha kila hatua ya maisha yako. Lakini kihalisia ulivyoumbika ukawekwa hapa duniani, umepewa mamlaka ya kutawala kila kitu, iwe ni pesa, iwe ni utajiri, wawe ni watu wengine, iwe ni samaki wa baharini, ndege wa angani, chochote kile kilichoko hapa duniani umepewa mamlaka wa kukitawala. Lakini kwa nini leo unapojiona wewe ni mdogo kuliko pesa, ni mdogo kuliko mafanikio, ni mdogo kuliko utajiri? Utajiri ni kitu kidogo ambacho wewe una haki ya kukimiliki, kukivutia na kukifanya kiwe ni kitumwa kwako, kianze kuandama kila mahali. Hakuna kitu chochote hapa duniani chenye mamlaka, chenye nguvu kukushinda wewe, ile kwa sababu ya mindset ya wanadamu, kwa sababu ya mindset ya sisi binadamu, tumekuwa tukiwa wadogo kwa vitu, tukitengeneza thamani kwenye vitu na sisi tukijiona wadogo. Pesa ni kitu kidogo sana, utajiri ni kitu kidogo sana, mafanikio ni kitu kidogo sana, biashara ni kitu kidogo sana, huduma ni kitu kidogo sana. Chochote unachokihitaji, awe ni mpenzi, awe ni jambo lolote, ni kidogo sana ambacho hakipaswi kukusumbua, kukuumiza kichwa, wala kukufanya wewe uzidi kutofanikiwa. Nataka nikupe siri kwamba haijalishi ni mara ngapi pesa ulikuwa unaiona ni kitu cha kutisha, kigumu kupatikana. Leo anza kusema ni chepesi na anza kukiona kidogo, kitaanza kuandama. Wateja wataanza kuandama na vitu vyovyote vitaanza kuandama hapa duniani. Maisha yako hayahitaji kutia huruma. Maisha yako hayahitaji kuonekana mnyonge kwa kitu chochote. Maisha yako hayahitaji kuwa ni mhanga wa jambo, bali acha mambo yawe mahanga kwako. Acha utajiri uwe ni mtumwa kwako. Acha mafanikio ya kuandame wewe, sio wewe uandame mafanikio. Acha watu wakutumikie, acha dunia ikutumikie, kwa sababu hayo mamlaka unayo. Nakupa uhakika leo ukijua siri hizi tano, maisha yako yatabadilika. Pesa itakuwa mtumwa kwako. Pesa itakutumikia usiku na mchana. Pesa itakuandama kila mahali, na pesa itanyenyekea na kuwa sehemu kama kanyagio ya kupita wewe ili ufanye jambo lolote hapa duniani. Sasa ni mambo gani, ni mahesabu gani lazima uyajue leo ili yakutengeneze uwe ni mtu bora na wa thamani kwa kutokea hapa duniani? Kitu cha kwanza kabisa, fanya kitu hichi: lipa madeni yako. Madeni yanakufanya wewe mtumwa. Yaani pesa unayodaiwa ina maana inakufanya wewe unadaiwa, unadaiwa. Pesa unadaiwa pesa. Kwa hiyo unajikuta roho yote, nafsi yako, akili zako zote zinaingia kwenye madeni. Au unadaiwa bana. Lakini unadaiwa ni kitu ambacho kingebidi kiwe mtumwa kwako. Ndio maana unashauriwa kulipa madeni yako mapema kabisa ili usije ukatia huruma na pesa ikaanza kukua na kujenga mabawa ili kutawala wewe. Pesa ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo madeni pia ni kitu kidogo sana kwako wewe. Lazima yakiliwe, lazima yaondoke ili ubaki ukiwa huru na ufanikiwe. Yalipe kwanza yale madeni yenye riba kubwa, anza kukilia na hayo madogo madogo, utakuwa huru na pesa itaanza kuwa ni mdogo na mtumwa kwako. Lakini kitu cha pili ni kuweka akiba kwa ajili ya malengo yako. Inawezekana kila siku unalaumu, unateseka, unahangaika kwa sababu ya hali ngumu, na pesa kuiona ndo kitu cha thamani kikubwa ambacho kinatesa maisha yako kwa sababu hauweki akiba. Pesa ukianza kuiweka pembeni kwa ajili ya kuja kufanya mambo unayohitaji kwenye maisha, baadaye itaanza kukutumikia yenyewe. Lakini ukiwa kila siku ni wa kutafuta pesa, unaitumia yote, unaitumia, unaitumia. Kwa hiyo kila siku utaishi maisha ya kutafuta pesa. Sasa ukiishi maisha ya kila siku kutafuta pesa, ina maana wewe ni mtumwa wa kitu ambacho unakitafuta. Wewe ni mtumwa wa kitu unachokililia. Wewe ni mtumwa wa kitu unachokipigania. Sasa usitengeneze mazingira yale. Ndio maana sawa, mwanzoni unaona unatumia nguvu, unatumia muda, unatumia wakati, lakini huwe unatenga. Wewe ni pesa, simekuingiza mimi. Wewe 20% kaa pembeni, kaa kwenye kibubu, kaa kwenye bank account, kaa kwenye mtandao fulani. Sasa ndani ya muda mfupi unashangaa ile ile pesa ambayo ulikuwa unaihangaikia yenyewe inaanza kutumikia. Nimeona kuna mradi fulani nataka niuanzisha, pesa yangu huko, njoo bana, ingia hapa.
Kuna kitu fulani nimekiona, kuna nyumba nzuri nimeiona ina thamani nzuri, shilingi ngapi? Milioni 100. Wewe pesa si upo? Njoo ulipe hapa. Sasa hapo pesa itaanza kutumikia na unakuwa ni na upper say. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa ukifanye ili pesa uanze kuifanya ikutumikie ni anza kulipa na kujilipa kwanza. Maisha yako hayahitaji kutia huruma. Pesa unaitafuta, lakini pesa lazima ujilipe. Kivipi? Unapojilipa unajipa ujasiri, unajipa ulinzi. Pesa ina ulinzi. Kwamba unapojilipa ina maana unakuwa na upper say ya kufanya kitu chochote hapa duniani. Unakuwa na upper say ya kuwa ni mtu wa thamani. Unakuwa na upper say ya kuanzisha kitu chochote. Unataka kuwa mwanasiasa, unataka kuwa mkufunzi, unataka kusomea jambo fulani. Ukiwa na pesa, pesa itakutumikia. Lakini hiyo yote itatokana kwamba ujilipe kwanza. Watu wengi wanapokuwa kwenye biashara, huduma, kazi, wanawatanguliza wafanyakazi, wanaitanguliza biashara yenyewe, kwamba pesa yote inakuwa inarudi mle, pesa yote inarudi kwa wafanyakazi. Lakini wewe ni mara ngapi au siku ukistaafu utakuwa na pesa ngapi umejilipa? Kumbuka pesa unayoiweka huwezi ukajua, je, utatengeneza faida? Muda mwingine hasara inaweza itokee, lakini ukiwa umejilipa ina maana bado unakuwa na uhakika kwamba hata kama nipate hasara huku, lakini mimi nina akiba yangu, ninajilipa kwanza. Lakini kitu cha nne ambacho nakushauri kifanye kama unataka utunze pesa yako, acha kuvuta sigara, acha vilevi na kula vitu visivyo vya thamani kwenye maisha yako, ili pesa ije kwako na uondoe kitu chochote kinachoharibu pesa. Magonjwa yanaharibu pesa, vilevi vinaharibu pesa, lakini masigara, mapombe yanaharibu pesa. Hayo ni mambo ambayo yatazidi kufanya mtumwa. Ukiwa ni mvuta sigara unakuwa ni mtumwa wa sigara. Ina maana kila wakati unapenda utumie pesa kwa ajili ya kuvuta sigara, utumie pesa kwa ajili ya kulewa, utumie pesa kwa ajili ya kula mavyakula fulani ambayo muda mwingine hayana faida kwenye mwili. Lakini nataka nikufundishe leo, chakula asilia kina gharama ndogo kuliko kitu chochote. Chakula cha kiwandani kina gharama kubwa. Let's say unataka uingie kwenye sehemu kubwa, uchukue vyakula vingi vya viwandani, unakuta mabilioni ya pesa unatumia. Pombe unatumia mabilioni, lakini unachukua chakula asilia, unanunua matunda yako, unatengeneza juisi yako, unachukua mchicha wako, unatumia kabichi yako, unachukua kiazi chako mviringo au ndizi yako, unakula. Hii ni vyakula ambavyo ni simple, lakini vina impact kubwa ya kufanya uzidi kuwa thamani bora na atakayefanikiwa kirahisi. Lakini kitu cha tano na cha mwisho ni kutumia kwa ajili ya kuweka akiba. Matumizi yako makubwa kwenye maisha yako yawe ni kwa ajili ya kuweka akiba. Unatenga pesa yako iwe ni kwa ajili ya kuweka akiba. Unataka kutumia pesa yako, unajua naitoa kwenye biashara, naenda kuitumia kwa kuiweka akiba. Usitoe pesa yako kwa ajili ya kwenda kubeti. Usitoe pesa yako kwa ajili ya kwenda kuhonga mtu fulani. Usitoe pesa yako kwa ajili ya kukula vitu ambavyo sio vya msingi, kununua vitu ambavyo sio vya msingi, kuendesha magari ambayo muda mwingine sio ya msingi. Nataka nikuambie kwamba utajiri unahitaji nidhamu. Utajiri unahitaji kujinyima, kujitesa, kujihangaisha na kuwa tayari kuumia kwa muda ili baadaye uje uishi kama mfalme. Usikubali kila siku kutia huruma na kuombaomba kwa watu. Oh, shangazi wangu ana gari, shangazi wangu ni tajiri, baba mdogo ni mwanasiasa mkubwa, babu yangu ni rais. Sasa babu ni babu na wewe una maisha yako. Ndugu ni ndugu na wewe una maisha yako. Heshima ya mtu ipo kwako, sio kwa ndugu yako. Heshima yako ipo kwenye maisha yako, sio maisha ya mtu mwingine. Hata mzazi wako hata kama ana hela, wazazi wako hata kama wana hela, ile sio pesa yako. Ndugu zako hata kama wana hela, hiyo sio pesa yako. Unahitaji utengeneze pesa yako, unahitaji utengeneze heshima yako, unahitaji utengeneze thamani yako, na unahitaji utengeneze historia ya kudumu hapa duniani. Na kwenye darasa letu nataka nikupe uhakika, maisha yako lazima yapige hatua, utake ustake. Maisha yako lazima yafanikiwe, ustake ustake. Wewe tu cha kufanya ni kusikiliza na kuchukua hatua. Unajifunza, unachukua hatua. Na kupa uhakika ndani ya muda mfupi maisha yako hayatakuwa kama ulivyokuwa. Naitwa Kocha Johaness John. Mimi nawapenda sana kuliko kawaida. See you shining like a star everywhere. Thank you for watching.